Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Tukio yaliyotokea maeneo ya Mbezi Makabe maarufu kama kwa Mzungu. Tulipata tukio la kuhuzunisha eneo lile ambalo yule binti aliamua kufanya kitendo cha kikatili cha kumwaga mafuta ya petroli kwenye nyumba, lakini kufunga nyumba na baadaye kuwasha moto ambao ulisababisha kifo cha yule kijana wa kiume. Mtuhumiwa yule anashikiliwa na kusema kweli anatuhumiwa kufanya makosa ya mauaji. Lile ni kosa la mauaji. Sisi jeshi la polisi tunaona vigezo vya kumfanya yeye atuhumiwe kufanya kosa la mauaji vinatimia. Kitendo cha kutafuta petroli ni preparations, ni maandalizi ya kuua. Lakini kama haitoshi, kitendo cha kumfungia kwamba nikimwagia petroli asitoke ni kigezo cha pili ambalo jeshi la polisi tunaamini kwamba alikuwa na nia ya kufanya makosa yale ya mauaji. Lakini kitendo cha kutafuta sasa moto, kumfungia haitoshi, kutafuta moto wa kuwasha huku ukiwa umemfungia ili asitoke, tunaona ni kigezo cha tatu ambacho tunakiona ni muhimu kuweza kuishawishi ofisi ya mashtaka itutolee mashtaka dhidi ya mtuhumiwa huyu. Kwa hiyo kitendo kile hakikubaliki, ni kinyume na sheria, na tunaona kwamba anastahili kufikishwa mbele ya mahakama za kisheria ili ajibu tuhuma zake. Lakini kwa upande mwingine, masuala kama yale yanahitaji vyombo mbalimbali vishiriki katika kuhakikisha kwamba tunazuia matukio ya namna hiyo. Jeshi la polisi peke yake haliwezi kuzuia matukio ya namna ile. Watu waliosoma sayansi ya kuzuia vitendo vya kihalifu na adhabu zake, yani criminology and penology, unajua kabisa baadhi ya makosa huwezi kuyazuia kwa kutumia SMG au Rocket Ranger au use gun au AK47. Makosa yale ni moral behavior, ni makosa ambayo yako ndani ya mioyo ambayo huwezi kuyacontrol kwa silaha. Ila taasisi za kidini zina fursa nzuri ya kuweza kuzuia baadhi ya vitendo hivyo. Watu wanapokuwa kwenye migogoro wakafanyiwa ushauri, counseling. Taasisi za kidini zinaweka wazi ni sifa gani mtu anatakiwa awe nazo kabla hajapata silaha na ni sifa gani zikipotea anatakiwa anyang'anywe silaha. Kwa hiyo vitu vyote kwa pamoja vinafanyika. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema hicho ndicho kitokea kwenye eneo lile la Sinza ambapo tulitokea tukio hilo la kuhuzunisha. Hatuna huruma, na hii ni kwa mujibu wa misingi ya kisheria. Hatuna huruma wakati wa utekelezaji wa majukumu yetu tunapokuwa tunashughulika na mhalifu kwa mujibu wa sheria. Vitendo vya uhalifu, hasa unyang'anyi wa kutumia silaha, kumfyatulia risasi mtu ambaye ni mwema ukamnyang'anya mali zake, kwanza unamnyang'anya isivyo halali, halafu unampiga risasi. Kusema kweli, hatuna huruma na kitendo hicho kwa mujibu wa sheria. Ndio maana nimesema nilitamani wangekuwepo hapa tukawauliza walifanya nini na jeshi la polisi limewafanyia nini. Kwa hiyo hali ya usalama imeimarika kwa kiwango kikubwa. Bado yapo matukio machache ya kuvunja nyumba usiku na kuiba maeneo ya pembezoni, na tumehimiza wenye viti wa serikali za mtaa ambao ni wenye viti wa masuala ya kiusalama kwenye mitaa kushirikiana na jeshi la polisi kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi, lakini kuvithamini vikundi vile vya ulinzi shirikishi kuhakikisha kwamba tunaziba mianya, hatutoi fursa ya wahalifu kufanya vitendo vingine vya kihalifu ambavyo nimevitaja kama vya ubakaji, kama vya unyang'anyi, mikoba ya kina mama, lakini kuvunja nyumba usiku hasa maeneo ya pembezoni. Lakini kwa kifupi, hali ya usalama katika jiji la Dar es Salaam na kanda maalum ya Dar es Salaam kwa ujumla imeendelea kuimarika.
Swali la pili kuhusu
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.